Niwakaribishe tena katika kipindi chetu hiki kizuri ambacho kinahusiana na mtizamo chanya. Nimekuwa nikizungumzia habari ya ubongo, namna ambavyo ubongo tunapaswa kuulinda. Nimekuwa nikijaribu kuwaonyesha tu namna ambavyo ubongo umekuwa ukikabiliwa na maadui wengi. Kila kunapokucha kuna janga hili linaibuka, likitoka hili linaibuka lingine. Leo natamani nizungumze nanyi kitu kingine cha pekee ambacho kinaitwa psychological trauma. Psychological trauma katika lugha yetu ya kawaida tunaita kiwewe. Maana ya psychological trauma ni hisia kali ambazo mtu anazipata anapokuwa amekutana na hali fulani katika maisha yake. Inaweza ikawa ni kuondokewa na mtu anayempenda sana, au inaweza ikawa ni kutendewa vitu vibaya katika maisha yake. Inaweza ikawa ni unyanyasaji. Wapo watu ambao wamepitia unyanyasaji wa kingono, lakini inaweza ikawa ni kukutana na kitu cha hatari zaidi katika mazingira fulani. Pengine wakati unapita barabarani uliweza kutekwa katika mazingira hayo. Kwa mara zote unapokuwa unafika katika mazingira hayo, unatengeneza picha nyingine ndani ya akili yako ambayo inaonyesha kana kwamba kitu kibaya kinaweza kukupata tena. Watu ambao wanakuwa na psychological trauma au kiwewe, mara nyingi kunakuwa wanapata marejeleo ya mawazo yao. Kama ameondokewa na mpendo wake, unaweza ukashangaa usiku ukaota umemuona. Na wakati mwingine mna watu wanakuwa wanasema kwamba alikuja akidai labda nguo zake, lakini kimsingi hakuna. Huo ni ugonjwa wa kiakili unaoitwa psychological trauma. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea tena baada ya kuwa kimeondoka, mfano kwa sisi ambao tunaamini habari ya Mungu. Kwa hiyo ukiendelea kuwa katika mazingira hayo, kama ilivyo makovu yana uwezo wa kukaa muda mrefu mtu anapokuwa amepata ajali, vivyo hivyo psychological trauma ina uwezo wa kukaa muda mrefu inapokuwa imempata mtu. Mfano, unapokuwa umeondokewa na baba yako au mama yako au kipenzi chako, inaweza kukuchukua muda mrefu kuondoka katika ubongo wako. Wapo watu wanalazimika hata wanapokuwa wamefiwa na wenzi wao wanahama nyumba, kwa sababu wanakuwa wanaona kama kuna mauza fulani hivi yanatokea katika mazingira yale. Watoto wadogo wanapokuwa wameondokewa na wapendwa wao kama wazazi wao, huwa inawagharimu hata mpaka wanapokuwa watu wazima, wanakuwa ni watu wenye huzuni. Na mara nyingi pia wapo watu ambao wanakuwa wanapata hizi psychological trauma kwa sababu ya kudharaulika. Mtu anapokuwa anadharaulika katika jamii yake au anataniwa, inamtengenezea kitu kinaitwa psychological trauma. Na mwisho wa yote, inapokuwa imekupata hii kitu, maanake inaweza ikapunguza ufanisi wako katika utendaji wako wa kazi. Na si tu utendaji wako wa kazi, inaathiri pia mahusiano yako na watu. Kama kuna mtu umemtengenezea picha ya kwamba yeye ni mchawi, utakapomuona siku zote utamuona kana kwamba anakuroga, lakini kimsingi kumbe hakufanyii hicho kitendo. Sasa ni nini kifanyike katika mazingira kama hayo? Iko njia ambayo inaweza kukusaidia wewe kuondokana na hali kama hiyo ya kupata kiwewe, na wakati mwingine unaweza ukaota uko umelala unapiga makelele kana kwamba kuna watu wamekuja kukamata. Njia mojawapo ni kupata nafasi ya kuzungumza na mtu unayemwamini. Mweleze tatizo lako. Kama umeondokewa na mpendwa wako, mweleze kwamba unapitia wakati huu na huu baada ya kuwa umeondokewa na mwenzi wako. Lakini kama wapo watu hawawezi kuzungumza na mtu yeyote, yaani yeye mambo yake na yeye peke yake. Sasa kama huna uwezo wa kuzungumza na watu, pata nafasi ya kuyaandika matatizo yako. Andika. Nataka nikwambie kwamba kwa kuyaandika yale matatizo utakuwa unauponyesha moyo wako, unaiponyesha akili yako, na baadaye utakuwa salama kutokana na hiyo kitu, na hicho kitendo. Lakini jambo lingine ambalo unaweza ukamsaidia mtu kama huyu ni kumsaidia kuwa na mtizamo chanya. Lazima tujifunze kuwa na mtizamo chanya. Tusiwe tunaona vitu katika picha ambayo sio halisi. Lazima tujifunze kuviona vitu katika uzuri wake. Hata kama ni mpendwa wako amekufa, basi unatakiwa uwe na mtizamo chanya juu ya ile tatizo kwamba ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mungu ndio maana ameruhusu. Ikitokea wewe umefukuzwa kazi, manake Mungu ameruhusu ufukuzwe kazi ili yeye apate kutukuzwa katika mazingira hayo. Usilione kana kwamba ni tatizo ambalo wewe huna thamani yoyote ndio maana linakupata. Lakini jambo lingine, kama wewe ulikuwa hauko bize sana, tafuta mazingira ya kuwa bize sasa. Tengeneza mazingira ya kupata kazi za kufanya ambazo zitakufanya usahau hayo mambo ambayo yaliwahi kutukia zamani. Lakini kama itakuwa haiwezi kukusaidia kwa namna yoyote ile, jitahidi kumuona daktari ambaye anahusikana na mambo ya akili.
Atakusaidia vizuri na utajigundua kwamba kwa kufanya hivyo, utakapokuwa unajitahidi kuepukana na mambo ya psychological trauma, maana yake itakusaidia kuwa na ufanisi katika kazi zako, lakini pia itakusaidia utakapokuwa unatengeneza mahusiano katika jamii, basi wewe watu watakuja, watajikuta wako karibu na wewe. Jitahidi unapokuwa unazungumza na watu uweze kutabasamu, kwa sababu unapotabasamu inawasaidia watu wanaozungumza na wewe wasikukwepe, lakini ukiwa kimya, basi watajitahidi kuwa mbali na wewe. Natamani ni share na nyie kitu kimoja. Yusufu alipitia nyakati kama hizo, alitengwa na ndugu zake, lakini mara zote alimkimbilia Mungu katika nyakati za huzuni, katika nyakati za kukumbuka kwamba aliwapoteza wapendwa wake wa pekee, bado aliendelea kumtazama Mungu peke yake. Nami nawapendekezea, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 37 na Mwanzo 39 mpaka 50, utaona kisa cha Yusufu kilivyojaa maumivu, lakini bado aliendelea kusimama imara na akawa mshindi. Kama unapitia nyakati kama hizo, usiache kucomment ili tuweze kusaidiana pamoja katika mazingira kama hayo. Sisi wote tumeumbwa ili tuweze kufikia ndoto zetu kama Yusufu alivyoweza kufikia ndoto yake. Karibuni tena kwa wakati mwingine. Asanteni.